Jirani yako leo lazima nyota yako ionekane. Shika daftari lako na unisikilize kwa makini sana leo.
Hold your notebook and listen to me attentively.
Sikilize kwa makini sana.
Listen to me attentively.
Kwa makini sana.
Attentively.
Kuna vitu nataka nizungumze
There are things I want to speak
ambavyo unaisomaga Biblia yako,
that wherever you read your Bible, but today,
lakini leo naamini utaondoka na kitu kipya.
I believe you go with a new thing.
Baba Mungu mwenye nguvu, ushikaye maagano, mwenye kuogofya, uliyejaa neema, uketie mahala pa juu sana, palipoinuliwa na utukufu wako uko juu mno kuliko vyote.
Almighty Father of powerful, that holds the covenants, that is being feared, full of grace, that is uplifted, and your glory is up high more than anything.
Ninakushukuru kwanza kwa ajili ya usiku huu ambao umefunua siri za watoto wako na umetufunulia siri za ufalme wa mwanao Yesu Kristo.
I thank you for today's night that you have revealed of your children, and you have revealed the secret of your Son, Jesus Christ.
E Yesu, mwana wa Daudi uliye hai, ninakusihi kama ulivyozaliwa leo, zaliwa ndani ya mioyo yetu, kwenye maisha yetu, na ukauishe miili yetu iliyo katika hali ya kufa, katika jina la Yesu.
Oh Jesus, the Son of David that is living, I plead you, as you're born today, rebirthing within us, in our lives, and let our life live, that in the way of death, in the name of Jesus, hold my inner ears, my brain, my understandings, and my flesh.
Kamata masikio yangu ya ndani, akili yangu, ufahamu wangu na mwili wangu, ili Yesu nisifundishe mimi kwa namna ya kibinadamu, bali ufundishe wewe Yesu kwa namna isiyo ya kibinadamu.
For I don't teach I in a human way. You have to teach you, Jesus, in a way of not human.
Wala mimi nisionekane mbele ya watu hao, ila wewe uwe mbele yangu, nami nisionekane kabisa, uonekane wewe Yesu Kristo ukifanya kazi, ishara na miujiza kwa namna isiyo ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo.
I should not be seen before your people, but you be before me. And I should not be seen at all. You should be seen, you, Jesus Christ, doing the work, signs and wonders in extraordinary ways. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Amina. Thank you Lord.
Asante Bwana.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Somo langu linasema nyota yangu iliyofichwa lazima ionekane.
And the lesson says, my hidden star, it must be seen.
Na usiku wa leo unaitwa usiku wa nyota yangu iliyofichwa lazima ionekane.
And today's night is called the night of my star that is hidden. It must be seen.
Usiku wa nyota yangu iliyofichwa lazima ionekane.
The night of the hidden star, it must be seen.
Wow. Wengi tunasoma habari za Yesu Kristo.
Many will read about the news of Jesus Christ.
Tunasoma habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
We read about the birth of Jesus Christ.
Tunasoma kabisa Yesu alitabiriwa na Nabii Isaya
We read that Jesus was prophesied by Prophet Isaiah many years back.
miaka mingi iliyopita. Na Nabii Isaya aliyetabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mpaka Yesu Kristo anazaliwa, Nabii Isaya hakuwepo.
And Prophet Isaiah that prophesied the birth of Jesus Christ until Jesus Christ was born. Prophet Isaiah was not there.
Alikuwa ameshaondoka duniani.
He was already away of this world.
Lakini maneno ya Nabii Isaya
But the words of Prophet Isaiah,
kama ilivyoandikwa kwenye Isaya
as it is written in Isaiah,
yalitimia hata kama Isaya hakuwepo.
were fulfilled, even if Isaiah wasn't there.
Na mimi nataka nikwambie, hakuna neno lolote lenye pumzi ya uhai wa Yesu Kristo ndani yake ambalo nalolitamka kwako lisitimie.
And I want to tell you, there's no any words that have the living of the Lord, of Jesus Christ within, that I declare upon you, that should never fulfill.
Hata kama vita itakaa miaka mingapi, uwe na uhakika adui akizuia lisitimie kwako, litatimia kwa watoto wako.
Even if the battle will stay for a long years, I am sure when the devil start block not to appear to you, to be fulfilled to your children.
Isaya alitabiri
Isaiah prophesied
na akaongea habari za Yesu Kristo.
and declared about Jesus Christ.
Akaongea habari za Yesu Kristo.
And he spoke about Jesus Christ.
Akasema
And he said
kwenye Isaya
in Isaiah
ile sura ya 60.
chapter 60,
Isaya sura ile ya 60
Isaiah chapter 60,
mstari kuanzia wa pili, nisomee.
from verse 2.
Isaya 60 kuanzia mstari wa pili.
Ndio.
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako,
Ndio. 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 Na mataifa wanaijilia nuru yako,
na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
na wafalme kuijilia mwanga wa. Endelea kusoma.
Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe.
Ndio.
Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani.
Ndio. Ndio.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia.
Ndio. Ndio.
Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa.
Ndio.
Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana.
Ndio.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia.
Ndio. Naam.
Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
Ndio.
Ni nani hawa warukao kama wingu?
Ni nani hao? Ehe.
Ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao?
Ndio.
Hakika yake visiwa vitanigonjea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wanawako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana,
Ndio. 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 Kwa ajili ya jina la nani?
jina la Bwana Mungu wako.
Hizi habari ambazo Isaya alikuwa anaandika, alikuwa anaziandika akijua kabisa kwamba Yesu Kristo atazaliwa.
These news that Isaiah used to write, he was writing knowing that Jesus Christ will be born.
Na alikuwa anaongelea kizazi cha Yesu Kristo.
And he was speaking the generation of Jesus.
Ukienda kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23, soma.
When you go to Matthew chapter 1, verse 23,
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Tazama, bikira atachukua mimba.
Tazama. Sura ya kwanza mstari wa ngapi?
23.
Ndio.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli.
Tazama. Bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake nani?
Imanueli.
Nani?
Imanueli.
Soma na Isaya ngapi? Isaya 7:14 inasemaje?
Isaya 7 mstari wa 14.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Tazama. Ndio. Isaya ngapi?
Sura ya 7 mstari wa 14.
Isaya sura ya 7. Natamani urudie uone kitu gani kinatokea.
Isaiah chapter 7, verse 14,
Ndio?
Isaya sura ya 7 mstari wa 14.
Naam.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Kwa hiyo ndio.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Mwanaume Emmanuel. Ehe, endelea.
Siagi na asali atakula, wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kabla mtoto huyo hajajua kuyakataa mabaya na kuyachagua mema, nchi ile ambayo wewe unawachukia wafalme wake wawili itaachwa ukiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana ataleta juu yako na juu ya watu wako na juu ya nyumba ya baba yako siku zisizokuja bado, tangu siku ile aliondoka Efraimu kutoka katika Yuda, yaani mfalme wa Ashuru.
Ndio. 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 Waashuri. Umeona? Isaya anatabiri.
Isaiah prophesying
Anatabiri wakati anaandika kitabu chake cha Isaya.
as the time was writing the book of Isaiah.
Miaka ilipita zaidi ya miaka 100 na zaidi.
Years passed to more than 100 years.
Akasema, tazama mtafanyaje?
And he said, look,
Utaona, utapata ishara.
you get signs and you'll see.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
And the Lord himself will give you the signs.
Atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emmanuel.
Look, the virgin will conceive and bear a son, and shall call the great thing.
Una vitu vingi ndani yako, lakini havina nguvu ya kuonekana.
There are many things within you, but have no power to be seen.
Havionekani.
They are not seen.
Havionekani.
They are not seen.
Hakuna kitu kibaya kama unafanya kazi alafu hakuna kinachoonekana.
There is no worse thing like you're working and there is nothing that is seen.
Unajitoa, unafunga na kuomba, lakini hauonekani.
You give it to yourself. You first and pray, but you're not seen.
Isaya anatabiri kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Isaiah Prophesies about the birth of Jesus Christ.
Anasema mtaiona ishara.
And you will see signs.
Na kwenye Mathayo 1:23 anaongea habari za Isaya.
And in Matthew 1:23 speaks about Isaiah.
Alichongea Isaya nabii.
What Isaiah spoke as a prophet.
Kama kuna manabii wa uongo wanaotabiri uongo, wanaoleta ndoto.
If there are false prophets that prophesies false,
Unasikia kuna watu wanaita ndoto mavitu mengi siku hizi.
and those say dreams and a lot of things, that is a prophet.
Ukisikia tu prophet, akili nayo kuijia, unapata keki, mafuta, uvumba, maji na nini, uongo vinajaa kwenye kichwa chako.
What is in your mind is cake that is false in your brain.
Lakini ukiona uongo mwingi kwenye jamii kuhusu ofisi fulani, basi ofisi hizo upatikanaji wake ni adimu.
But when you see a lot of forces in a community about a certain office, that office, it's very rare to find it.
Ndio maana nyingi zimetengenezwa ovyo.
And therefore, they are weird there.
Isaya alikuwa ni prophet, ni among of the major prophets in the Bible.
Isaiah, he was a prophet. Ni moja ya manabii wakubwa katika Biblia.
Alitabiri kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
He prophesies about the rebirth of Jesus Christ.
Unajua kutabiri kuzaliwa kwa Masihi Yesu Kristo kwamba atazaliwa ni unabii mzito sana kuliko unabii wa kutabiri mambo mengine.
Prophesizing for the birth of Messiah Jesus Christ that he will be born. It's a very great prophecy, more than prophesying other things.
Na anasema bikira atachukua mimba.
And say a virgin we will conceive.
Manake mwanamke asiyemjua mume atabeba mimba.
It means a woman that does not know man will conceive.
Nyakati hizo kama kulikuwepo na watu wasioamini wangesema huyu nabii Isaya afungiwe jiwe shingoni akatoswe.
Those days, when the people will not believe, this prophet Isaiah,
Bikira anawezaje kubeba mimba?
how can a virgin conceive?
Mbona haya ni mambo yasiyowezekana?
Well, these things are impossible.
Kama kuna manabii wa uongo, Isaya ndo wa kwanza angeonekana wa uongo kwa wakati huo.
If the false prophet, Isaiah was the first prophet.
Bikira atabebaje mimba?
How can a virgin conceive?
Na kwenye historia yote tangu mwanzo mpaka Isaya anatabiri, palikuwaga hapajawahi kutokea bikira akabeba mimba.
In all history from the beginning until Isaiah prophesies, there are never a virgin conceived.
Wa kwanza bikira kubeba mimba na wa mwisho mpaka leo ni Mariam peke yake, kwa unabii wa nabii Isaya.
First conceiving woman was Mary till today.
Na mimi nataka nikwambie, naweza nikakwambia mambo ambayo akili yako ikashindwa kusadiki, akili yako ikakataa kwamba hayo mambo yatatokea.
And I want to tell you, I can tell you things that your brain, that a brain,
Lakini nataka nikwambie, palipo Roho wa Mungu ndipo yupo Mungu hapa.
I want to tell you where there's the Spirit of God, it's where God is there.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana.
What is impossible to man, to God, everything is possible.
Yale ambayo wanadamu wanatengeneza akili yao inakataa, ufahamu wao unakataa, elimu zao zinakataa, ndio yanampa Mungu utukufu, ndio yanaonyesha ukuu wa Mungu ndani ya maisha yetu.
That things that man make up their brain, that refuse, their understanding refuses, their education refuses, that gives the glory God, that shows the great thing of God within our lives.
Bikira anabebaje mimba?
How can a virgin conceive?
Na inakuwaje?
And how is it?
Bikira, Nabii Isaya, bikira bebe mimba.
A virgin. Prophet Isaiah, for a virgin to conceive.
How?
How?
Inakuwaje?
How comes?
Nataka nikwambie mkesha huu wa leo, yale ambayo wanasema inawezekanaje huyu dada akapata masters, akapata PhD, inawezekanaje huyu akawa mheshimiwa, inawezekanaje huyu akashinda, inawezekanaje huyu akapata kuwa manager, inawezekanaje?
I won't tell today overnight. Anything they say, how is it for this young lady to get masters and PhD? How can this one be an honorable? How can this one victorious? How can this one be a manager?
How can be?
How is it possible?
Ndo hayo leo nimekuja kusababisha yatokee.
And that's the things today I've come caused to happen today.
Anasema jina lake ataitwa ajabu.
And it says, and his name will be called Isaiah.
Kuzaliwa kwake ilikuwa ajabu, maisha yake yalikuwa ajabu, kubatizwa kwake kulikuwa ajabu, kifo chake kilikuwa ajabu, kufufuka kwake kulikuwa ajabu.
His birth was extraordinary. His life was extraordinary. His baptism was, his death was extraordinary. Resurrection was, everything of Jesus was extraordinary.
Kila kitu cha Yesu ilikuwa ajabu. Leo nimekuja ili wewe aliyefanya ajabu afanye ajabu kwako.
And today I've come for the one to do extraordinary to do extraordinary.
Anayeitwa ajabu afanye maajabu kwako.
The one is extraordinary to do extraordinary to you.
Yeye jina lake ni ajabu.
His name is extraordinary.
Wanafanya mambo ya kawaida hadi mchawi anaweza kuiga. Inabidi upige ngoma ambayo hata mchawi hawezi kuirudia. Hamjanielewa nyinyi. Hamjanielewa, ngoja niendelee kidogo. Sasa anasema ishara.
Now it says signs.
Ishara ni nini?
What is sign?
Ni alama.
It's a mark.
Ni kitu kinachokutambulisha ulichobeba ndani yako.
It's a thing that identifies that hold within you.
Ishara, kama wewe umesoma engineer wa majengo, ili tujue wewe ni engineer, tutakukuta huko site umevaa kofia, reflector na buti.
Signs. If you're educated, you're an engineer of civil, we'll see on site you are in helmets and boots.
Tunasema huyu kwa ishara hii ni engineer.
In these signs, this one is an engineer.
Kama umesoma ni doctor wa wanadamu, tukija hospitalini, zamani manesi walikuwa wanavaa kakofia juu.
If you're a doctor of men, when we come to the hospital,
Unajua huyu tofauti ya nesi na dokta, koti la nesi ni fupi swila, alafu ana kakitu.
The difference between a nurse and a doctor.
Dokta yeye ana koti tu ametia mfuko mkononi, ana nani hapa. Tunajua huyu ni dokta, ana ishara.
We know this one is doctor. He has a sign.
Sikiliza, kila mtu aliyekuja duniani,
Listen. Anything who has come in the world,
kila mtu aliyekuja duniani, kuna kitu ambacho Mungu alikupa mbinguni uje nacho duniani, ambacho hicho kitu ndo kinakufanya uweze kuonekana huku duniani na ufanikiwe huku duniani.
everyone who has come in the world, there is a thing that God gave you from heaven to come with it in the world, that thing that makes you to be seen in the world and prosper in this world.
Na chenyewe kinaitwa kipawa au nyota.
And that thing is called talent or gift or star.
Utu wako, kalama yako, ishara ya kukutambulisha wewe ni nyota.
Your dignity, your gift, signs to identify you is a star.
Kila unayemuona hapa una kitu chako kilichokuja nacho duniani.
Anyone that you see here, you have something that you have come with.
Kila anayekuona hapa una jambo lako ambalo Mungu amekuletea duniani uishi na ufanye.
Anyone that you see here, there's a thing that God gave you to live with it.
Na ukilijua na watu wakaliona watalifuata.
And when you know and people see will follow.
Na tulio wengi tunaweza kukosea.
And many of us, we can get wrong.
Amina. Sasa
Now,
tulio wengi
many of us,
tunapitia changamoto na hatuonekani.
we are passing a lot of challenges and we're never seen.
Kwa nini watu hawakuoni?
Why people don't see you?
Nakuja kwenye point. Kwa nini watu hawakuoni?
I'm coming to the point. Why people don't see you?
Na kwa nini nimesema leo, usiku wa leo, unasema lazima nyota yangu ionekane?
And what do I say today night? That my star must be seen.
Namba moja,
One,
watu hawawezi kukutambua kama hawajawahi kuona kitu chochote kinachokutambulisha wewe ni nani.
people cannot identify you if they have never seen anything that identifies you. Who are you?
Ili watu wakutambue, lazima uwe na ID, identity card.
For people to identify you, you must have identity card.
Identity card ndio inakutambulisha wewe ni nani.
Identity card introduce who you are.
Hata mtu akija kukamata, anambia wewe nani?
Even if I come to catch you, I will ask, who are you?
Nipe kitambulisho.
Bring for me your ID.
Kitambulisho chako hapa duniani ni nyota yako.
Your identity card in this world is your star.
Ndani ya nyota ndio inakutambulisha wewe ni nani.
Within your star, there is identification. Who are you?
Twende kwenye kitabu cha Mathayo.
Let us go in the book of Matthew.
Nikae hapo alafu nikitoka hapo naanza tu kurudisha. Amina. Naanza kufanyaje? Mathayo sura ya 2.
Matthew chapter 2.
Biblia inasema,
And the Bible says,
kwanza nianzie mstari wa 21 sura ya kwanza.
from verse 21,
Naye atamzaa mwana, naye utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake kwa dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii kusema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Umeona? Mstari wa pili, sura ya pili mstari wa kwanza, sura ya pili. Sura ya pili mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu. Walifika wapi? Kwanza pointi ya kwanza.
when they reached there,
Walifika wapi? Yesu alizaliwa wapi? Alizaliwa wapi? Lakini mamajusi walifika wapi? Weka hiyo sehemu kwanza, tunza pembeni. Yesu alizaliwa wapi?
where was Jesus born?
Lakini mamajusi walienda wapi?
But where was wise men went?
Lakini yeye kazaliwa wapi?
But where was he born?
Lakini wakaenda,
But where did they go?
walipajuaje? Na kwa nini Yerusalemu sio Bethlehem?
How do they know? And why Jerusalem and not Bethlehem?
Tuendelee. Msomaji, uko tayari? Uko sawa?
Amen.
Haya. Wakafika Yerusalemu wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa? Kumbe kuna watu wanaweza wakawa wanakutafuta, wanakutafuta Bethlehem, kumbe wewe uko Yerusalemu.
There are people who are seeking you, searching you to Bethlehem, but you are in Jerusalem.
Wanakutafuta Bethlehem, kumbe wewe uko wapi?
They are searching for you in Bethlehem while you are in Jerusalem.
Yerusalemu.
Kuna asilimia kubwa ya watu wengi, kama nyota yako haionekani, watu waliokuonaga kwenye kampuni fulani miaka 5 iliyopita wakakuona ulifanya kazi na wao nzuri, wanarudi kukutafuta kwenye ile kampuni, kumbe wao ulishahama na wamekuja na mkataba mnono, wanasema tunamtaka fulani.
The largest percentage of many people, if your star is not seen, the people saw you in a certain company in 3 years, 5 years to go. They saw you having good work with them. They come back to search you in that company. You have shifted and you have come with a great contract and say we want a certain person.
Wanakutana na watu wasiopenda maisha yako na uhai wako kama wakina Herode, wanawapindisha njia, wanatengeneza mpaka mtu mwingine na wanaingia naye mkataba.
And coming seen with the people don't like your life and make up another person, entering contract with, and later on you're not in Bethlehem while you're in Jerusalem.
Baadaye wewe hauko Bethlehem, uko Yerusalemu, na kwa sababu nyota yako haionekani hawakupati.
And because your star is not seen, they don't find you.
Nataka nikwambie kuna watu wengi mnatafutwa na watu waliobeba baraka zenu, lakini hawajawahi kuwaona.
There are many people you're searched with the people that hold your blessings, but they have never seen you.
Ngoja nikupe siri.
Let me give you a secret.
Mwambie jirani yako, sikiliza siri.
Listen to this secret.
Wale wenye mapambo hapa wameweka zawadi. Wameweka zawadi, hamna zizi. Nimepita kule Mlimani City sijui siku gani mwaka fulani ya nyuma, siku hizi sijaenda Mlimani City muda. Nikakuta pale Mlimani City hata sasa hivi labda wamepamba hivi mti, alafu wameweka kizizi cha ng'ombe, si ni sawa?
I found in my seat. They have decorated a tree, a manger.
Alafu kuna katoto kamelala kwenye zizi la ng'ombe, ndio eh?
There's a child sleeping on a manger,
Alafu watu wanasujudu na wameweka zawadi kwenye zizi la ng'ombe, si ndio mapambo yako hivyo?
and people bow down, and that is how the decorations are.
Ni uongo na hausomi Biblia yako.
And it's wrong, and you don't read your Bible.
Ukweli hauko hivyo.
And that the truth is not like that.
Ukweli ni huu.
The truth is this way.
Nikusomee ukweli? Nikusomee ukweli?
Should I read for you the
Amen.
Eh?
truth?
Amen.
Ukweli ni huu ufuatao. Biblia inasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
The truth is this.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Nasi tumekuja kumsujudia. Mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, apate kwao uhakika, hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Tangu ilipoonekana ile nyota, hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Watu wanataka uhakika wa tangu umeanza kujenga msingi.
People want to assure us ever since you start to build the foundation.
Wanasema tupate hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Let's get assurance of the time since the star is seen.
Tupate hakika ya muda.
Let's get assurance of the time.
Hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
The assurance of the time ever since the star was seen.
Watu wanataka hakika ya mkataba wako, umeanza kazi lini?
People want to see the assurance of your contract, assurance of your salary.
Hakika ya lini umesainiwa? Hakika ya mshahara wako. Hakika lini umeanza kununua kiwanja na msingi? Na wanapata kwa sababu huko social media kila kitu.
And they get assurance because you're in social media and we're in sight.
Jamani, ndo tuko site hapa, tunakagua kagua, ndo ninunue kiwanja na mimi nakuwa jirani yenu jamani, muda si mrefu. Kama unavyoona hiki kiwanja hapa ni kwa wakubwa. Unaona haya magorofa kama mnavyoona. Kwa hiyo muda mfupi majirani nakuja. Watu wa huko. Mwakaleli ndo tunaondoka hivyo, tunarudi mjini. Ukitoka hapa kumbe ulikuwa unapiga hivyo unasubiria hela ya pension.
You're waiting for pension.
Kuna mradi wako ulifanya, kuna malipo yako unatakiwa kulipwa.
The payments that you have paid,
Unakaa hela haitoki. Kila siku naambiwa njoo kesho, bado mkurugenzi hayupo, njoo kesho, mhasibu hayupo wapi, njoo kesho, malipo yako yako kwa yanachekiwa, njoo lini, wiki ijayo, mwezi umepita, nenda peleka makaratasi haya, mahesabu yalipigwa vibaya, mimi mhasibu mpya, yule alihamishwa, tuanze upya mchakato, mwaka umeisha, tuanze upya, malipo mwaka na nusu, mwaka wa pili.
the money never comes out. You're told, come tomorrow, come tomorrow. The bus is not there. Come tomorrow, come next week. The month has passed. I'm a new person. Let us do a new payment first year, second year.
Kiwanja kile ulichopigia selfie, watu wanakuambia hivi siku hizi tunaishigi Mbezi Beach. Tulionaga una kiwanja hivi ushajenga kule Mbezi, kumbe hela yenyewe uliokuwa unategemea kununua hujawahi kulipwa
We saw you had a land. Have you constructed in base? You were never paid.
hata 10. Mwisho wa siku unakuja kulipwa, zinakatwa na vitu gani, ushakopa madeni, unalipwa hata hela hujui zilikoenda.
At the end of the day, you are paid and people. You have took loans.
Unaishia kuisikia kiwanja cha Mbezi Beach kwenye pipe za line za Vodacom.
You end up to run the land of Mbezi on the lines.
Jamani, ndo naweka msingi hapa, unachana msingi, unagawa, unarekodi, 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 ndo umemwaga tripu za mchanga na utaishia kwenye tripu na mchanga na misingi. Hapa mpo hapa mnajikaza.
You'll end up in teams of sand.
Kuna watu mmejenga misingi miaka 10 hamjawahi inua boma.
There are people who have built the foundation for 10 years.
Na kuna watu nyumba zenu ziko kwenye renta miaka ya kutosha na mnatoa macho hapa.
There are others, your house in the rental for many years and you're here.
Nyumba iko kwenye renta.
Your house in the rental.
Nyumba imewekewa kitenge cha dirisha, gunia.
Your house is kept a kitenge.
Hujawahi funga hata madirisha.
You've never even kept the drills of the windows.
Hujawahi hata weka milango, ulishia kwenye frame mnafungaga hivi, mmezaa na watoto wanne.
You've never kept the doors.
Mliingia mko wawili, sasa hivi mko sita.
You enter your 2, now you're 6.
Nyumba ile ile
The same house.
mpaka pametoboka. Sasa hivi pamebadilika kuwa sehemu ya kujificha.
And it's changed to be a hidden place.
Watoto kombolela wanaingia kwenye ukuta.
The children play hide and seek.
Hujawahi hata kubadilisha rangi.
You have never even changed the color.
Hujawahi hata kubadilisha rangi.
You have never even changed the color.
Jiko la kupikia limefungwa na karatasi.
The kitchen is closed by the paper.
Sio kwamba nawasema, nyota haionekani, inabidi uwe na hasira wewe.
Doesn't mean the star is not see, you must be anger.
Hakuna kinachobadilika.
There's nothing that is changed.
Kwa nini? Kwa sababu umewapa taarifa adui zako na watu waliobeba tunu zako, manemane yako, dhahabu yako, uvumba wako, wanakutafuta hawakupati, kwa sababu nyota yako haijawahi onekana, imefichwa.
Why? Because you have given the information your enemies, and the ones that hold your blessing, your miles, your gold, and your frankincense, they are looking for you and they never see you because your star has never been seen. It is hidden.
Isaya huyo anasema hawa ni watu walioibiwa, wamekuwa mawindo, wamekuwa mateka, wamefichwa kwenye mashimo, wamefichwa kwenye magereza, hakuna asemaye rudisha.
The same Isaiah saying, these are people who are stolen. They have become captives. They are hidden in their pits. They are hidden in the prison. And no one came to say restore.
Umefichwa ndugu yangu, wewe hata ujikaze.
You are hidden, relative.
Leo nyota yako ionekane na upate kitu kipya kwa jina la Yesu.
Today, your seed will be seen and get something new in the name of Jesus.
Nyota yako ionekane na upate kitu kipya kwa jina la Yesu.
Your star should be seen and receive something new in the name of Jesus.
Hawa watu nataka nikuonyeshe how distance is.
These people, I want to show you how this is.
Anasema mashariki ya mbali iko nchi za Asia.
The Far East, it is the Asian countries.
Nchi za Asia.
Asian countries.
Nchi za Asia ni nchi gani huko?
What are the ancient countries?
China wapi? Japan wapi? Singapore au Asia country huko. Ndio nchi za mashariki.
Those are the Eastern countries.
Sasa fikiria, nataka nikupe tu uelewe.
Now think of, I'll give you something you understand.
Mtu anatoka nchi za huko Asia kuja mpaka hapa mashariki ya kati hapa Yerusalemu, Israel.
One comes from Asia until Middle East, in Jerusalem.
Amina. Ni mbali ukiangalia hata kwenye simu yako kwenye ramani, kutoka nchi huko bara la Asia mpaka kuja hapa katikati karibu na Afrika huko Misri huko.
It is very far when you look on the map from Asian continent until Middle East near Egypt.
Ni mbali sana.
It's very far.
Na watu,
And these people,
Biblia inasema waliona nyota
and the Bible says, they saw the star
siku Yesu amezaliwa, pa nyota yake ikang'aa juu, kwamba kuna mtu asiye wa kawaida amezaliwa duniani.
the day that Jesus was born, and star was shining above, that there's a person who was born in this world.
Wakaanza kuandaa upango wa kuja kumtafuta, kumuona, na waji kumtafuta wachukue.
They start to plan to search for this person.
Wanakuja, fikiria kazi iliyowaleta mamajusi ni kuleta tu zawadi, package.
Just think what the work that was made, it was bring a package.
Wakafunga dhahabu, wakafunga manemane, mafuta ya manemane, uvumba,
They wrapped gold, frankincense, and miles,
wakafunga kile kitu.
and they wrapped that thing and searched for a camel.
Alafu wakatafuta ngamia. Hakuna meli, hakuna ndege hakupanda, treni hawakupanda za umeme, walikaa kwenye ngamia.
There is no plane to board. There's no train to board. They sat on a camel.
Wakaanza kuja kutoka nchi za Asia, wanaitafuta nyota.
They start coming from Asian countries, looking for the star.
Nyota iko juu yao inawaka, wanasoma, wanafuata.
The star is above them.
Kumbuka sio Yesu, ni nyota.
Remember, it's not Jesus. It's
Wanatafuta nini?
they are searching for a star.
Nyota. Fikiria, wangeweza kukata tamaa katikati ya safari, wakasema ah, bwana, mbona hatufiki?
In the middle of the journey, they say, why don't we reach?
Tuachane naye jamani, tumepungukiwa Maradhi ya njiani, hoteli nzuri ni hebu tufungue hizi zawadi, tutoe kazahabu kidogo, tumenye, tuvunje, tuuze, tulale hapa, tule la kidogo, alafu tutaendelea na safari.
Let us let them go. We are missed the good hotels. Let us open these gifts and let us break and sell and sleep here and take luxury.
Hawakufungua ile zawadi
They did not open that gift,
hata tone.
even a little bit.
Walitumia njia nyingine kusafiri, hata kama wanalala njaa wanatafuta chakula kwa njia nyingine, lakini hawakufungua ile package njiani.
They used other way to transport. They searched for food in other ways, but they never opened that package on the way.
Na walitumia miaka miwili
And they used 2 years
mpaka kumfikia Yesu alipo.
till to meet Jesus where he was.
Miaka
For 2 years
mpaka kumfikia Yesu, wanaitafuta nyota.
to reach where Jesus was, searching for a star.
Alafu ile nyota walipokuwa imetokea amezaliwa, ambao ni Bethlehem, Yesu alikuwa ameshaondoka Bethlehem.
And where star was seen, where Bethlehem was born, and Jesus was away from Bethlehem and is in Jerusalem.
Yuko wapi? Yerusalemu, amehama lile eneo.
He has shifted that area.
Lakini wale watu walienda wanafuata nyota mpaka alikohamia, wakafika.
The same people looked for until they reached.
Na hawakufika kwenye hori la ng'ombe, my dear.
And they did not reach in the manger.
Walifika nyumbani, wakamkuta Mariamu na mtoto, wakafungua zawadi zao, wakampa Yesu.
They reached in the home, found Mary and the child, and they opened their gift and gave Jesus.
Na tangu Yesu alipopewa zile zawadi, dhahabu, mafuta ya manemane na kadhalika, Biblia inasema baba yake Yesu Kristo aliyekuwa baba wa kulea ambaye ni Yusufu na mama yake ambaye ni Mariamu, tangu siku hiyo mzee Yusufu hakurudi kufanya kazi ya ufundi seremala.
And ever since Jesus given that gift, gold, frankincense, and myrrh, and the Bible says, Father of Jesus Christ, he was Joseph of his mother Mary. Joseph, he was never a carpenter.
Mama yake Mariamu hakurudi kudharauliwa.
And his mother Mary, he was never embarrassed.
Maisha yao yalibadilika kabisa, na wakaondoka pale Yerusalemu.
Their life changed completely. And they went away from Jerusalem and went to Egypt, in the country that they never lived, the African surrounds in Arabs.
Mungu akawaambia waende Misri, kwenye nchi ambayo hawajawahi kuishi, mazingira ya Afrika, Uarabuni. Na wakafika Yesu ana miaka miwili,
And reached where Jesus was in 2 years.
hawakufanya kazi.
They did not do any job.
Ile dhahabu waliweza kuuza ikamtunza Yesu tangu ana miaka miwili.
That gold was sold to keep Jesus for 2 years.
Kama ni kusoma chekechea akasoma, kama ni sehemu ya kuishi walinunua sio apartment, kama ni usafiri, vyakula vyote.
He went even for nursery, even to live for apartment, if it was transport and meals.
Miaka 10 hawajawahi fanya kazi na wanaishi nchi ya ugenini mpaka Yesu anafikisha miaka 12.
For 10 years, they never worked and living in a country until Jesus reached 2 years.
Mungu anawaambia sasa, Herode aliyekuwa anatafuta roho ya mtoto amekufa, rudini tena wapi?
And Herod was looking for spirit of the child is dead.
Yerusalemu. Wakati wanarudi Yerusalemu,
When they were coming back to Jerusalem,
malaika akawatokea katikati ya safari,
and the angel appeared before them and said, it's true, Herod is dead, but there is his child that took the chair of Herod.
akawaambia ni kweli Herode amekufa, lakini yupo mtoto wake anayetawala kwenye kiti cha Herode, ni mbaya kuliko baba yake.
Is evil more than his father.
Kwa msirudi kule Yerusalemu.
Therefore, don't go back to Jerusalem.
Wakabadili njia wakaja Nazareti.
They changed direction to Nazareth.
Ndio maana Biblia inasema ili neno la nabii litimie kwamba atakuwa Mnazareti.
And for the word of the prophet to fulfill will be a Nazarite.
Na Biblia inasema Yesu akaenda kuhubiri Nazareti, mahali alikolelewa, siko alikozaliwa.
And the Bible says, and Jesus went to preach in Nazareth where he grew and not where he was born.
Akaenda Nazareti Yesu akiwa na miaka 12.
He went to Nazareth, and Jesus was 12 years old, went with his parents to worship Jerusalem.
Wakawa wanatoka na wazazi wake wanaenda Yerusalemu kuabudu. Yesu akapotelea kwenye sinagogi Yerusalemu akiwa na miaka 12. Miaka yote Yusufu hakuwahi kurudi kuwa fundi seremala.
All years, Joseph was never a carpenter.
Ile alicholetewa, ule mkataba, ile zawadi, ile dhahabu alizoletewa kwa sababu ya kuiona nyota, zilibadili maisha yake yote.
That contract, that gift, that gold was given because of the star that changed his whole life.
Nataka nikwambie usiku wa leo, kuna watu wamekutafuta miaka miwili hawajakuona.
I want to tell you today's night, there are people that are searching for 2 years and never seen you.
Kuna watu wamekutafuta miaka 10 hawajakuona, na wamebeba hatima yako, wamebeba mkataba wako, wamebeba maisha yako, ambayo wakikutana na wewe historia yako imebadilika.
There are people looking for many years and they've never seen you. And they have hold your destiny. And they have hold your contract. And they have hold your life. That when they meet with you, your history is changed.
Biblia inasema huyu Yesu Kristo,
And the Bible says, this Jesus Christ,
kitu kilichotokea,
the thing that happened,
mamajusi wametoka nchi za Asia,
the wise men who came from Asian countries,
wanatafuta nyota.
searching for the star.
Wanasema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Where is who is born? The King of Jews.
Maana tuliona nyota yake.
Where you have seen his star.
Watu hawakufikii, hawakuoni, sio kwa sababu una kitu, sio kwa sababu sio msomi, lakini sababu nyota yako imefichwa.
People don't reach you. They don't see you. It doesn't mean you don't have nothing. Doesn't mean you are not educated. It's because your star is hidden.
Ni kwa sababu nyota yako imefichwa.
It's because your star is hidden.
Ni kwa sababu nyota yako imefanyaje?
It's because your star is hidden.
Imefichwa. Leo Mahali popote ambapo nyota yako imefichwa, ninaiamuru kwa jina la Yesu ifichuke na ianze kuonekana.
Today, any place that your star is hidden, I command in the name of Jesus, it should reveal and start to be seen.
Nasema mahali popote ambapo nyota yako imefichwa, ninaiamuru ianze kuonekana.
I say again, any area that your star is hidden, I command it should be seen. I command to be seen.
Ninaiamuru ianze kuonekana. Na unajua una hiari.
And I know you are.
Una hiari ya kuamua ionekane au isionekane. Inaweza ukaamuru ionekane ama isi.
You can decide to be seen or not be seen.
Ngoja nikusomee uone. Twende sura ya hiyo ya pili mstari wa 10. Biblia inasema akamwambia hivi. Kisha Herode akawaita, mstari wa 7, akawaita wale mamajusi faragani apate kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawafanyaje? Akawapeleka Bethlehem, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha muona nileteeni habari, ili na mimi niende nikamsujudie. Mstari wa 10. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Walifurahi furaha kubwa mno. Mstari wa 11, sura ya pili ya kitabu cha Mathayo. Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu. Wakaingia wapi? Wakaingia wapi? Wakaingia wapi?
And they entered in the house.
Wakaingia wapi? Kwenye zizi la ng'ombe.
Is it in the man?
Kuna mtu unanielewa?
There's a person understanding me.
Yesu akiwa na miaka miwili. Nani una mtoto wa miaka miwili?
When Jesus was 2 years, who was a 2 years child?
Nani una mtoto yuko hapo kwenye miaka miwili?
Who was a 2 years child?
Punga mkono wako. Yule mtoto kweli wanaweza wakamkuta pale. Watakuta mara yuko huko anacheza. Ukuta hapo Mariamu anasema njoo kimbia. Watu wanakuja kukuona. Tulia. Tena mtoto yule mtoto. Tulia. Lala lala lala. Watu wakakuta lala. Mtoto wa miaka miwili unajua ana shughuli eh? Eh? Ana shughuli. Miaka miwili.
2 years.
Leo kitu chako chochote ambacho kimepoteza muda au kimechukua muda kuonekana, naomba kianze kuonekana kwa jina la Yesu.
Today, anything that has lost your time or lose your time to be seen, I pray it should be seen in the name of Jesus.
Sehemu yoyote kilipofichwa kifichuke kwa jina la Yesu Kristo.
Any area where it is hidden should be revealed in the name of Jesus Christ.
Nasema sehemu yoyote kilipofichwa kifichuke kwa jina la Yesu Kristo.
I say, any place that is hidden should be revealed in the name of Jesus Christ.
Kifichuke kwa jina la Yesu Kristo.
Should be revealed in the name of Jesus Christ.
Watu wengi sana Mungu amewatarajia vitu vikubwa, amewakusudia mambo makubwa, amekusudia vitu vingi sana kwenye maisha yako, lakini watu hawakuoni.
Many people that God have expected them great things in your life, but people don't see you.
Wanakutafuta hawakuoni,
They're looking for you, but they never see you.
wanatafuta hawakupati,
They are looking for you, but you're not reachable.
wanahangaika hawakuoni.
They are struggling, but they never see you.
Kumbe vile ulivyovibeba ndani yako,
What you have held within you, your star is stolen.
nyota yako walishaiba, ilishafichwa.
It is already hidden.
Wengine wameizima, wengine wamegeuza kichwa chini miguu juu.
Others have switched off. Others have overturned it.
Hii mic nikigeuza hivi haiongei. Nikigeuza hivi inaonekana. Juzi nilikuwa naongea kwa habari ya mfano wa betri.
I was speaking about
Nikasema sehemu yenye chanya ikikaa hasi akiwaki.
when there is positive and is negative.
Nyota yako ni sehemu chanya ya maisha yako.
A star, your star, it is a positive position of your life.
Ni sehemu yenye nuru ya maisha yako.
It's a light of your life.
Na sehemu ya giza ni asi.
And the darkness is negative.
Huwezi fanya kazi, huwezi onekana.
You cannot do work. You can never be seen.
Imagine Yesu anamtafuta miaka miwili.
You can imagine. They're looking for Jesus for 2 years.
Wamemkuta mtoto alishatoka kwenye utoto, ameshakuwa mtoto wa miaka miwili.
They found the child is 2 years.
Na utasema prophet, unasemaje, ulijuaje miaka miwili? Ndio maana Herode, Biblia inasema once mamajusi walipoacha kumpelekea habari kwa kuonywa na Mungu, Herode alichokifanya alikuwa anajua alicheza cheza na ile muda.
And you can say, a prophet, how could you do? What Herod did, Was kind of that time.
Akasema nataka nijue uhakika wa muda.
I want to be sure with the time.
Akaanza kuua watoto wa miaka 2 kushuka.
He said to kill 2 years going down.
Kwa sababu Yesu alikuwa kwenye hiyo.
Because Jesus was ranking there.
Watoto wa miaka 2 kushuka chini.
The children of 2 years and going down.
Miaka 2 kushuka chini.
2 years going down.
Miaka 2 wanatafuta nyota ya.
For 2 years searching for your star within you.
Muulize jirani yako. Kile kibali ulichokuwa nacho zamani kingeendelea mpaka leo, ungekuwa wapi?
That favor that you had could continue till today. Where could you be?
Haleluya. Kile kibali ulichokuwa nacho ungekuwa nacho mpaka leo, kingeendelea mpaka, ungekuwa wapi?
That favor that you had, if you could have till today, where could you be?
Nataka nikwambie kila mtu kwenye maisha yake huwa na majira mazuri.
I want to tell you, everyone in his life has good times.
Kuna watu kwenye maisha yako ukishindwa kutembea na kudili na majira mazuri ukajua kuwekeza, kuna miaka 7 ya njaa.
There are people in your life, when you fail to walk and to deal with good seasons, you have to invest. You have 7 years of hunger.
Kila mmoja na miaka 7 ya shibe.
Everyone has 7 years of satisfaction.
Wakati unasikia una kibali, ndio wakati wa kukimbizana na kibali chako, kwa sababu nyota yako inaonekana, inaonekana.
The time of rushing with your favor because your star is seen.
Siku ambayo Yesu nyota ilionekana, watu waliokuja walimpa package ya kwenda maisha yake yote.
The day when Jesus' star was seen, people who came, they gave the package to go for his whole life.
Lakini wengi kwenye nyakati nzuri unapiga hela, unakula maisha, unakula hela zote.
But many people in good seasons, you misuse and relax.
Nyakati mbaya zikija, una akiba.
The bad times you don't have
Wakamkuta nyumbani. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka kifudifudi. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Package.
package.
Tunu.
Frankincense, miles.
Tunu. What the meaning of tunu?
What is called miles?
Wangapi wanajua tunu?
How many knows the meaning of miles?
Tunu ni nini?
What is mile?
Eh? Eh? Kiswahili hamjui eh? Niwekee hapo mstari wa 11. Tunu ni nini?
What is a mile?
Mstari wa 11. Tunu ni nini? Anasema, and when they come into the house, they saw the young children with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, tunu, treasures,
A treasure.
hazina.
A treasure.
Eh? Nini?
A treasure.
Kuna tunu ya taifa.
There's a treasure of the nation.
Wanasema barua zako hazijafika hazina. Hazina kunatunzwa nini? Eh? Kuna vitu vingi, pesa nini? Hazina.
The treasure, they give their treasures, their money, gold, frankincense, and miles.
Walitoa hazina zao, fedha, dhahabu, manemane, uvumba. Walipoiona nyota.
When they saw the star,
Sasa nataka nitangaze.
I want to declare there are people searching your star they have never seen.
Kuna watu wengi wametafuta nyota yako hawaioni. Usiku wa leo, mahali popote ambapo nyota yako ilikuwa ionekane, ninaiamuru ianze kuonekana.
Today night, any area that your star is never seen, I command to start to be seen.
Ninaiamuru ianze kuonekana.
I command to start to be seen.
Ninaiamuru ianze kuonekana.
I command to start to be seen.
Sehemu yoyote walioshikilia ama kuficha nyota yako, kuna mtu mmoja nakutabiria nyota yako ianze kuonekana.
Any area that I've hold or hide your star. There's one person I'm prophesying your star to be seen now.
Nakutabiria nyota yako ianze kuonekana.
I prophesy your star to be seen.
Nyota yako ionekane.
Your star to be seen.
Yeyote ambaye walificha nyota yako
Anyone that they have hidden your star
isionekane, usipate kibali, usionekane mahali popote.
that should not be seen. You should not get favor. You should not be seen any area.
Usiku wa leo, mahali popote ambapo nyota yako imefichwa, ninaiamuru ionekane.
Today night, any area that your star is hidden, I command to be seen.
Kuna watu wanakutafuta miaka mingi hawajawahi kukuona.
There are people looking for you. Many people, they have never seen you.
Baada ya mkesha huu wataanza kukuona.
But of this overnight, they will start to see you.
Amen.
Kuna watu wamepiga simu yako miaka mingi.
There are many people calling your phone for many years.
Kuna watu wana mikataba.
There are many people having a contract.
Watu wanakutafuta ufanye nao watu kazi.
They're searching for you, looking for you to do work with them.
Kuna watu wanakutafuta ufanye nao kazi.
They're looking for you to do work with.
Kuna watu wanatafuta wakusaidie kazi.
There are people we are helping you work.
Kuna watu wanatafuta wakusaidie kwenye biashara yako, kwenye kampuni yako, kwenye elimu yako na karia yako.
People are looking for you to help you in your business, in your company, in your education, in your career.
Lakini wakikutafuta umefichwa, wakikufuatilia uonekani.
But wherever they look for you, you are hidden. But wherever they follow you, you are not seen.
Usiku wa leo ninaamuru nyota yako ionekane.
Tonight, I command your star to be seen.
Mungu akukutanishe na watu wazuri.
God should meet you with the good people.
Mungu akukutanishe na watu sahihi.
God should meet you with the right people.
Mungu akukutanishe na watu sahihi.
God should meet you with the right people.
Kama nyota ya Yesu ilivyoonekana,
If the star of Jesus was seen,
waliosafiri kutoka mbali,
the one traveled from far.
waliosafiri kutoka mbali
For the ones traveled from far
na zawadi, na wala hawakuthubutu hata kufungua, hata kumega kidogo, hata kupunguza kidogo,
with the gifts. And they never tried to open, even to cut a piece, even to reduce a little,
mpaka siku walipokutana na mtu aliyeona nyota yao.
until the day they meet with the person they saw the star.
Nataka nikwambie, kuna watu wengi, kuna kitu kinaitwa diversion spirit.
I want to tell there are many people,
Wakati watu wanakuja kwako kufanya kazi na wewe, hapa katikati adui anawadivert, anawapindisha, anawabadilishia upepo.
as the time people are coming to you, in the middle the enemy diverges them, it misdirect their wind.
Unakuja kukutana nao hao watu wanakuambia, tulikutafuta sana tukakutana na jamaa yako mmoja, akatuambia siku hizi ulishahama nchi, haupo.
You meet with these people, we're looking for you, and we met with one friend of yours and said you left the country. You are no longer there.
Kumbe we upo.
You are there.
Unakuja kukutana nao wanakuambia tulisha, wanasema jamaa yupi?
You come to meet them.
Wanakuelezea hata umjui, hata umfahamu.
They explain to you and you don't even understand. You even don't even understand.
Kumbe kuna diversion spirit.
Even the diversion spirit, diverting the blessings of people, diverting the wise men who have hold the treasures and miles and frankincense.
Ili divert watu wa baraka zako, ili divert mamajusi wako waliobeba hazina, waliobeba tunu, waliobeba uvumba na manemane. Wamedivert.
They've diverged.
Popote waliko divert baraka zako, ninazibadilisha zije mwelekeo wako.
Anywhere they've diverged your blessings, I change the direction to you.
Popote waliko divert baraka zako, ninazigeuza zije kwenye mwelekeo wako.
Wherever they diverged your blessings, I overturn to direct to you.
Ninazibadilisha zije kwenye mwelekeo wako.
I transform to direct to you.
Kuna watu wanakutafuta wakuoni.
There are people looking for you and never see you.
Nataka nikwambie kuanzia tarehe ya leo tarehe 25, uanze kuonekana.
I want to let you from today's date, 25th, you start to be seen.
Uanze kuonekana.
Let you start to be seen.
Uanze kuonekana.
Let start to be seen.
Yeyote ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yako, amemwandaa kwenye maisha yako kukutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine, na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akukutanishe naye.
Anyone that God has brought in your life and clean your life, to take you from one step to hold you another step. I pray in the name of Jesus Christ. God should meet you with them.
Amen.
Mungu akukutanishe naye.
God should let you meet with them.
Amen.
Mungu akukutanishe naye.
God should let you meet with them.
Amen.
Kuna mtu mmoja leo, usiku wa leo.
There's one person today, tonight.
Kuna mtu mmoja usiku wa leo.
There's one person tonight.
Ninatamka kama Isaya alivyotabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo, akasema wataona ishara, bikira atachukua mimba, wataona ishara.
I declare as Isaiah prophesied and the birth of Jesus Christ, and said they will see signs,
Kuna mtu mmoja usiku wa leo, nataka nikwambie, acha ishara yako ilikuwa imefichwa mafanikio ianze kuonekana hiyo ishara.
and they will see signs. Tonight, one person, I want to tell you, let your signs that were hidden prosper should start to be seen that sign.
Amen.
Usiku wa leo
Tonight,
mtu mmoja, Mungu aliye hai akufanye kuwa ukumbusho wa ibada hii ya usiku huu.
one person, the living God, should make you a memorable of this service tonight.
Amen.
Narudia tena, mtu mmoja usiku wa leo akufanye kuwa ukumbusho wa usiku huu wa leo.
I repeat again, one person tonight will make you a memory of this night today.
Amen.
Sikiliza, walileta tunu, uvumba, manemane na dhahabu.
Listen, they brought treasures, frankincense, and miles and gold.
Na tangu walipoleta hivyo vitu,
And ever since they brought those things,
mama yake Yesu, baba yake Yesu na Yesu mwenyewe na ndugu hawakuwahi kurudi tena kwenye kazi za ufundi seremala za kuhangaika.
Mother of Jesus, Father of Jesus, and Jesus himself, they will never return in the carpentry.
Ninachokiona usiku wa leo, kuna watu ambao mmefanya kazi za kutaabika usiku kucha, kama wakina Petro walivyokuwa wanavua samaki, lakini kwa neno la Yesu tangu siku ile wakina Petro walipata samaki za kutosha na hawakurudi kwenye uvuvi, wakawa wavuvi wa watu.
What I see tonight, there are people who be working, struggling day and night, as Peter was fishing. But the word of Jesus, ever since that day, they got a lot of fish, and they never got to fishermen again.
Amen.
Kuna watu mmefanya kazi za kutaabika miaka mingi, mmetaabika miaka mingi, umeshatumia nguvu miaka mingi, umeshatoa jasho miaka mingi, una Umehangaika miaka mingi, lakini unaona matunda madogo, upati kitu cha kukukidhi mahitaji yako.
There are people struggling works. You have struggled for many years. You have used a lot of work for many years. You have tears Many years. You have worked, struggled for many years, but you see few fruits. You don't get things to serve your life.
Kama ni kazi umeapply, mikataba ya kazi unayoipata ni kazi za kawaida.
If work you have applied, the contracts that you get, it's normal work.
Usiku wa leo, acha Mungu akukutanishe na sehemu moja tu.
Tonight, let God to meet you with one position.
Akukutanishe na sehemu moja tu.
Make you meet with one place.
Amen.
Akukutanishe na sehemu moja tu.
Let you meet with one place.
Amen.
Akukutanishe na mtu mmoja tu.
Let you meet with one person
Amen.
Abadili historia yako.
only. That will change your history.
Amen.
Abadili historia yako.
That will change your history.
Amen.
Abadili historia yako.
That will change your
Amen.